Tunaingia awamu ya tatu, ambao awamu ya kwanza tumejifundisha vitabu vya Biblia. Awamu ya pili nimekwambia kuhusu uumbaji. Lakini nikakwambia vitu vyote vilianza kitabu cha Mwanzo. Matukio mazuri yalianza Mwanzo. Mwanadamu aliumbwa ili kumiliki na kutawala. Mwanadamu aliumbwa kumiliki na kutawala. Biblia imeandikwa vizuri ya kwamba Mungu akamuumba mwanadamu na akamwambia utawale, umiliki, utawale wanyama, utawale kila kitu. Mwanadamu alipewa ule utawala. Ni kitu gani kilisababisha mwanadamu asiwe na uwezo wa kutawala tena? Ni pale mwanadamu alifanya kosa. Mwanadamu alipofanya dhambi, Mungu aliweza kuweka miti, kuiumba miti yote katika bustani. Akamweka mwanadamu akamwambia ilime, uitunze ile bustani. Na Mungu akaweka masharti ya bustani, akasema kuleni matunda yote lakini mti huyu msile. Lakini katika bustani nyoka akaja, ambao ni shetani alimuingia nyoka. Kipindi hicho nyoka alikuwa na miguu, nyoka alikuwa anatembea kabisa. Lakini nyoka alipoingia katika bustani akamkuta Hawa. Nyoka alikuja na ujanja akamwambia Hawa, je, eti Bwana Mungu alisema ya kwamba msile miti yote ya bustani? Hawa akatoa siri akasema sio miti yote, ni mti huyu. Nyoka akamwambia Hawa, Mungu alijua ya kwamba mkila mti huyu mtajua mema na mabaya, na miti yote ni matunda, kwa nini usile? Hawa akachukua tunda akakula. Hapo ndipo mambo yaliharibika. Na akachukua tunda la pili akampelekea Adamu naye akala. Hapo ndio mambo yaliharibikia. Walipofanya ile dhambi, walipovunja sheria ya Mungu, wakajiona wako uchi, wakakimbia kutoka kwa bustani na kujificha. Na Mungu alikuwa anawatembelea kila siku. Kila siku Mungu aliwatembelea ndani ya bustani. Lakini siku hii Mungu ametembelea ndani ya bustani, akakuta Adamu na Hawa hawapo. Akasema, Adamu, uko wapi? Adamu akasema, niko hapa. Uko wapi? Nimekimbia kujificha. Mungu akamuuliza, kwa nini? Nimegundua niko uchi. Mungu akamuuliza, nani amekwambia uko uchi? Umekula mti ndio kukatasha? Sasa angalia mahali mwanadamu ameangukia. Moja, Adamu hakukubali kosa. Mungu alipomwambia Adamu, kwa nini mmekula tunda? Kuliko Adamu aseme samahani baba, samahani Mungu, tumekula, samahani Mungu. Adamu alisema, si mimi nimekula, ni mwanamke ulionipatia. Adamu alikataa kukiri kosa. Na Mungu akamuuliza mwanamke, mwanamke, kwa nini mmekula tunda? Naye mwanamke kuliko atubu akasema, si mimi, ni nyoka aliyekuja ndani ya bustani. Mungu akaona mchezo huu, hata akiuliza nyoka, kwa nini umemdanganya? Nyoka hatakuwa na majibu. Hapo ndio laana ya kwanza ilianza. Mungu akamwambia Adamu, kuanzia leo umelaaniwa, utapata kazi, utalima kwa jasho. Adamu ametusababishia sisi wanaume mpaka leo tunapambana. Hapa naongea na wewe, jasho linanitoka. Hii ni kosa lililofanywa na mwanadamu wa kwanza, anaitwa Adamu. Mungu akamgeukia Hawa akamwambia Hawa, kwa kuwa umefanya kosa hili, kuanzia siku ya leo utasaa kwa uchungu na maisha yako utakuwa chini ya mwanaume na furaha yako ni mwanaume. Kutoka Hawa mpaka siku ya leo wanawake wanasaa kwa uchungu, awe ameokoka hajaokoka, awe mchungaji awe si mchungaji, lakini kwa kuwa yule wa kwanza alikosea, amesababisha wote wazae kwa uchungu. Mungu hakuishia hapo, akamwangalia nyoka akamwambia, kwa njia leo nyoka na kulaani, kwanza utatembea na tumbo. Miguu ya nyoka ikapotea papo kwa papo, na utakuwa unakula mavumbi. Nyoka akaanza kutembea na tumbo, nyoka akaanza kula mavumbi. Mungu akamwambia nyoka, kuanzia sasa na kuanzia hapo Mungu akaweka uadui katikati ya nyoka na mwanadamu. Mpendwa msikilizaji wangu, tunapoendelea kujifundisha mambo ya Biblia, Adamu hapo ndipo aliweza kupoteza kitu kinaitwa mamlaka yake ya utawala, na mamlaka hiyo ya utawala ikachukuliwa na shetani. Hivyo kuanzia wakati huo mwanadamu akawa chini ya mamlaka ya shetani. Tunaenda awamu ya 4 ambao tutaenda moja kwa moja mpaka Agano Jipya, ambapo mwanadamu anarudishiwa tena ile mamlaka ya kwanza. Kwa hivyo tunatoka Mwanzo kwanza tunakimbia Agano Jipya. Hii itakuwa awamu ya 4 ili tuone kwamba mwanadamu alipopoteza ile mamlaka ilirudishe, au mamlaka ya mwanadamu ya kutawala, kumiliki na kutawala inawezaje kurudi kwake. Tutaenda Agano Jipya. Amen.